Nilipotoka amenivuruga.
Nani? Na anapata wapi kibali?
Mama,
Pole. Umemuuzi nini tena?
unajua tu mimi sijui anataka nini kwangu.
Basi mpenzi wangu. Sawa.
He? Wewe Hadija, kwa hiyo tuliongea yote pale ni bure, si ndio?
Hapana mama.
Ila shida nini?
Shikamoo.
We shika yako, shika yako. Kwa nini mnapenda kuwapotezea muda watoto wa watu? Alafu hiki kitu hiki kituko hiki ndio kinasababisha nyinyi kuwanyima usingizi na kuwafarakanisha na ndugu yako. Eh? Angekuwa mwanaume wa maana angekusimamisha vichochoroni hapa na kukushikashika kwenye madirisha ya watu. Naongea na wewe. Alafu wewe nisikilize vizuri. Nitadili na wewe.
Siku mbaya sio kwa sababu ya bahati mbaya, ni kwa sababu ya subaya.
Karibu.
Asante
Nakusikiliza.
mume wangu, mimi nimekuja, bado nahitaji nafasi ya kuwa hapa nyumbani. Najua nimekukwaza sana, ila naomba nafasi nyingine tena.
Karibu. Hapa ni kwako. Na pole na safari.
Mimi wala hata sikusafiri.
Oh, haina tabu.
Watu bila haya wala utu, machoni malaika, rohoni moto, anachoma nyumba bila kibiriti.
Wewe umekumbuka kuja huku? Umepotea njia mwana kwetu. Nimekuwa nikikwambia mara ngapi wewe Hadija uje kwangu. Tukae chini tuyaongee. Lakini ulikuwa unanichenga mama. Umeingia kulia, umetokea huko. Umeingia huko, umetokea huko. Haya leo imekuwaje? Nyinyi mnataka muishi hivyo kwa sababu gani nyinyi watoto? Kwa hiyo wewe unaridhika kabisa. Mmeamua kuishi kimalaya. Maana huko ni kuishi kimalaya huko. Kabisa Hadija wewe. Wakuacha kuja kukaa kuongea chini na mimi. Wewe Tunu. Tunu. Njoo kuna wewe. Wewe Tunu wewe njoo bwana sinakuita. Ah, bwana ni watoto. Pita hapa na wewe unamwangalia nani hivi? Wewe unamvimbishia hapa sura yako nani? Alafu hii tabia yako ya kuvimba vimba ovyo ovyo hii mimi sitaki kuiona hii. Kwa hiyo nyinyi mmeamua kuishi hivi. Eh? Kwa wanaume wepi labda kwa mfano huyo Jackie na huyo mwenzie Dennis. Wanaume gani wale? Wanaume hata wakipita hashtui. Wanaume wananuka jasho. Wale wanaume gani wale wa kuwa nao nyinyi?
Lakini mama Hadija huyu ni mtu mbaya sana.
Hapana mama, Tunu ndo kaanza kunikosea mimi.
Kumbe nyinyi mafedhuli nyinyi. Nyinyi kumbe washenzi eh? Kwa wanaume wepi labda? Haya tuanzie hapa.
Lakini mama,
Wewe kome wewe usinizoee. Tena koma wewe. Shika adabu yako. Unamiliki nini kitopu? Hiyo kwenda yako chooni nijue mimi. Haya anakusaidia nini yule mwanaume mwenye komwe kama nani? Wanaume gani wale nyinyi watoto mnajizalilisha nyinyi? Msokaa mkatulia mkasubiri bahati zenu zije. Tokeni hapa mbele yangu.
Mama.
Wewe usinijibu. Tokeni nitawapiga. Tena nitawapiga kama siwajui, upuuzi wenu mumalize huo. Sitaki mimi kunitia tia aibu mimi. Tokeni hapa. Natoka mtoki. Tokeni. Hem, tokeni nitawapiga. Waone kwanza. Viuno kama imedondoka na wali chooni. Ha, mnaita umara vitunguu swaumu hapa.
Oh, leo umewahi mapema sana. Karibu.
Asante, unaendeleaje?
Namshukuru Mungu. Niko salama. Leo naweza kutoka hata nje.
Ah, ni jambo jema sana.
Tifa, karibu.
Abe, asante.
Naona leo mapema.
Nimekuja kumcheki Shem, nijue hali yake na nini anataka.
Safi, nashukuru pia, ila kwa sasa nimerudi, kwa hiyo nitamhudumia mwenyewe mume wangu.
Tifa, naomba uniandalie chakula.
Nitakuandalia mkeo. Maana leo imekuwa vyema sana, maana nina kazi sana.
Hapana, naomba uniandalie wewe. Au umemchoka mgonjwa wako?
Hapana, siwezi kufanya hivyo ikiwa mkeo yupo.
Haina tabu. Fanya tu.
Witi, sio sawa.
Ni sawa. Nakuwa na amani. Hakuna atakayewaza vibaya. Na ikitokea mtu kawaza vibaya, ni yeye. Maana hata mimi nikiwaza hovyo nisingeweza kuruhusu hata kitanda changu kiguswe naye.
Siku mbaya imefika, kwa macho yetu tulishuhudia ndoa zikiliwa.
Odi. Karibu. Uko huku. Karibu. Ah, kwa tunaikaika mambo sawa, sio tena.
Mjumbe, samahani. Mimi nimechoka. Nimejaribu kuzungumza na mume wangu anielewi.
Shida nini?
Mimi nataka talaka, hataki kunipa.
Sababu ya kuidai hiyo talaka?
Nimechoshwa na mengi, kubwa likiwemo usaliti.
Sawa, nimesikia. Nitamuita mumeo niongee naye. Ila nikushauri kitu. Usikurupuke kwenye kufanya maamuzi. Kwa sababu wauaji ni wachache, ila wapigaji ni wengi sana. Na hasa ukiwa kwenye kwa mumeo. Ah, mbona wapigaji wengi tu watakufuata? Lakini achika sasa uone. Ndio utajua kilichomtoa kanga manyoya.
Lakini mimi sijawahi kumsaliti hata mara moja. Ile kila siku ana matokeo mapya.
Kila mtu ukweli anaujua mwenyewe. Nani alijua kuwa Yuda atamsaliti Mnazareti? Macho yako yanaelezea mengi yanayopishana na maneno yako. Alafu macho yako tu hayashabiani kabisa na unachokiongea.
Sawa mjumbe, mimi naenda.
Mpishi mzuri halalamiki mwiko wake wakati wa kusonga ugali, kwa sababu anajua fika shida sio mwiko, bali sufuria ni kubwa kuliko mwiko. Ogopa kuitupa pete inayokufiti kidoleni kwa sababu tu ya hasira au tamaa za muda mfupi.
Hukutakiwa kufanya hivyo mbele ya mkeo, hata kama amekukosea, hiyo sio haki.
Ila haki ni kuniacha na umo na kwenda kwa mabwana zake kucheza hisia zangu, sio?
Mino,
Unajua wanawake sijui mnatakaga nini. Mkipendwa tabu, msipopendwa shida. Witi kanitoka sana.
mimi naamini hizo ni hasira tu. Itafikia wakati utakaa sawa. Nikuombe kitu. Naomba uwe na utulivu na uchague maneno ya kuongea mbele yake.
Hawezi nipangia cha kuongea. Ikiwa hata yeye kupanga vyema utaratibu wa maisha yake unamshinda.
Sawa, naomba nikuache.
Haina tabu. Baadaye utakuja.
Hapana, nina kazi zinanisubiri.
Sasa unaniachaje? Na ikiwa Sele hata kupika ajue. Please, usimtupe mgonjwa wako. Mhudumie hadi atakapokaa sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Dada, naona kuna dalili zote za usaliti pale. Hata kama wanajaribu kuficha, lakini hapana.
Sasa shida iko wapi hapo?
Naumia sana. Tifa hawezi kunifanyia hivi hata mara moja.
Umejua sasa kama usaliti unauma eh? Haya, una wewe. Siku zote mavuno huwa ni hapa hapa dada. Ndo kwanza 12 hata saa 3 bado. Kamasi zishaanza kukutoka. Kaza, tuliza kijambio hicho.
Kuna muda huwa najiuliza, hivi mimi na wewe tumezaliwa familia moja kweli?
Na kama ingekuwa inawezekana, ningebadilisha kabisa uko na wewe. Mwanamke gani usiyejua kukataa? Yaani kila mwanaume wewe ni wa kwako. Ha? Sio wa guest, lodge, wala vichochoroni. Yaani unatumia mavazi ya stara kama kigezo. Kumbe mtoa lugo we. Mgati wigenda ufula kwa fukave.
Leke itonye, pepe hulula, paoneka.
Habari yako Jackie?
Salama.
Samahani. Kuna jambo nimeshtakiwa na Tunu dhidi yako na Tania. Kama lina ukweli naomba uache.
Jambo gani?
Mna mahusiano?
Hapana. Na hata kama tuko na mahusiano nadhani hakuna ubaya.
Upo. Tena mkubwa sana. Unajua nini? Sio kila familia ni ya kuchezea tu. Umekuwa na tabia mbaya sana Jackie. Huoni wala hujali kuhusu mahusiano yoyote. Kikubwa kwako ni matamanio yako tu. Please. Nakuomba achana naye kiungwana tu.
Dada Cheda, mimi nimekuelewa. Ila aliyekupa taarifa anahisi yuko sahihi. Ana mambo yake binafsi.
Siko hapa kujua kuhusu uhusiano wenu, kwa sababu mimi haunihusu. Ila niko hapa kukupa katazo juu ya mjogo wangu. Namaanisha Jackie, usipuuze, itakugharimu.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa, uwe na siku njema.
Siku mbaya imefika, kwa macho yetu tulishuhudia, ndoa zikiliwa kwa kisu cha maneno, marafiki wakigeukiana kwa kileo. Siku mbaya.
Mbona kama upo sawa?
Nilipotoka amenivuruga.
Nani? Na anapata wapi kibali?
Mama.
Pole. Umemuzi nini tena?
Unajua Tunu mimi sijui anataka nini kwangu.
Basi mpenzi wangu. Sawa.
He? Wewe Hadija, kwa hiyo tuliongea yote pale ni bure, si ndio?
Hapana mama.
Ila shida nini?
Shikamoo.
We shika yako, shika yako. Kwa nini mnapenda kuwapotezea muda watoto wa watu? Alafu hiki kitu hiki kituko hiki ndio kinasababisha nyinyi kuwanyima usingizi na kuwafarakanisha na ndugu yako. Eh? Angekuwa mwanaume wa maana angekusimamisha vichochoroni hapa na kukushikashika kwenye madirisha ya watu. Naongea na wewe. Alafu wewe nisikilize vizuri. Nitadili na wewe. Hii weke akilini. Puuzi wewe. Na wewe nifate. Nifate nimekwambia.
Wewe njoo hapa. Najua unavyojisikia ndani na unatamani hapa pangekuwa na njia nyingine ili uweze kunikimbia. Unakumbuka zoezi letu? Hakuna cha lakini. Naomba jibu, sitaki maelezo mimi.
Lakini dada, mimi nishachana na mumeo tangia ile siku, haki ya Mungu tena dada, sijawahi hata kumsogelea. Ni yeye tu bado ananisumbua, lakini mimi sijataka kumpa tena nafasi.
Kwa hiyo unanichukulia mimi mtoto sana, si ndio eh?
Na hapa haki tena vile dada, sijawahi hata kumsogelea. Naomba uniamini dada. Basi kama uniamini, peleke hata nyumbani kwako, mimi niko tayari.
Huwa sichezi michezo ya kitoto.
Linapokuja swala la mahusiano huwa pana sana. So natakiwa kutumia akili kwenye kutatua na sio hisia. Nyanzala, yule ni mume wako na sio mchumba. Mmefunga ndoa nyinyi.
Lakini hichi kifungo cha ndoa kisiwe kigezo cha kunitia unyonge, Cheda.
Umesoma wewe, unajua vitu vingi sana. Isitoshe, umekuwa ukinishauri vitu vingi sana. Hebu mrudishe Nyanzala ule wa zamani, naye afanye maamuzi sahihi.
Hayanaga komando haya.
Ila ukiyatengenezea njia yake, ufuata bila mikunjo. Hebu niambie, ina maana umesahau kati ya wanaume? Hebu simama, acha ilipite. Afu isitoshe, mume wako ni mtu mzuri sana. Anajua wajibu wake kwako. Nyanzala, kumbuka usaliti ni kama ufagio unaofagia nyumba. Thamani yake huonekana kwa muda tu.
Mimi nimechoka. Alafu kila nikimuona nakuta namchukia siku hadi siku.
Tafuta namna ya kumaliza na mume wako, ila kuacha ndoa sio jibu. Kuna muda wenyewe wanasema, japo inauma ila huwa na mantiki. Ili timu ifanye vizuri, mechi za kirafiki lazima.
Cheda.
Cha maneno, marafiki wakigeukiana kwa kile siku mbaya, sio mvua ya kawaida, ni tufani ya maumivu.
Naona shati yangu ya rangi ya maziwa imeungua.
Mbuza bahati mbaya ilikuwa naipasi.
Ah.
Mbona hivyo?
Nimefurahi tu watoto.
Sipendi.
Jamani. Kwa maana sitaki kufurahi mbele yako.
Sio hivyo, wewe unapenda kuniuzi mara kwa mara.
Unajua wivu siku zote ni chachu ya mahusiano. Lakini unapozidi unaweza jikuta unaenda kulilia chooni bila sababu za msingi.
Umeanza?
Hapana. Ila najua ile shati umeunguza ukiwa katika hali gani.
Mimi sipendi utani.
Watoto. Utaniwi.
Mimi nakupenda sana mume wangu. Lakini unapenda kuniuzi mara kwa mara. Na muda mwingine unafanya makusudi kabisa.
Unajua nguvu hiyo mimi sina. Unajua mimi ni dhaifu sana mbele yako. Vipi? Huyo kalala? Ah. Sasa kuna haja gani ya mimi kushinda nyumbani? Watoto wenyewe hawalali. Ah. Watoto. Acha wewe.
Maisha ni fumbo, fumbo, ile fumbo kuu. Siku mbaya imefika, kwa macho yetu tulishuhudia ndoa zikiliwa kwa kisu cha maneno, marafiki wakigeukiana kwa kileo. Siku mbaya sio mvua ya kawaida, ni tufani ya maumivu. Aliyokuja na miguu ya imani amekanyaga mioyo yetu kwa visigino. Ana midomo ya sukari, lakini lugha yake ni sumu. Ana macho ya kuiba mume na miguno ya kuharibu nyumba. Mume wangu alipotea naye kwa wiki moja hakurudi. Nilipomkuta lalima